Kwa majina anaitwa Zuberi Mwinyi, mimi ni mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA mkoa wa Arusha, pia ni katibu mwenezi taifa wa chama cha ADA TADEA. Jambo kubwa nalowasisitiza Watanzania kuhusiana na uandikishwaji leo ndo tumefikia siku ya mwisho. Kwa maana hiyo, wale ambao hawajajiandikisha watakuwa wamejikosesha kitu kikubwa sana ambacho ni msingi mkubwa katika kuendeleza taifa, kwa sababu tunasema serikali ya mtaa ndio ngazi ya kwanza ya kufanya maamuzi ili yapande juu. Sasa kama hujajiandikisha unakuwa umeshapoteza haki yako ya kikatiba, kwa sababu sisi Watanzania ilikuwa haki yetu kujiandikisha, kwa sababu ili tuweze kupata viongozi bora lazima kila mtu ajiandikishe. Kwa sababu hili swala la watu kusema kwamba kulalamika pembeni, mimi nahisi kwamba kinachohitajika siku zote ni jambo la msingi kwanza lifanyike, kwa sababu usilalamike wakati wewe bado haujatekeleza. Sasa hivi tumeletewa fuara ya makubaliano na Mheshimiwa Rais. Sasa kama tumeletewa hiyo, ilikuwa sasa watu wote wajiandikishe, kura zipigwe kwa wingi, alafu sasa ndio ijulikane kwamba nini kinaendelea, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu wote na hii nchi inahitaji amani, utulivu. Sasa kama tunahitaji amani na utulivu, inatakiwa watu tuwe tunafuata sheria na taratibu ili tuweze kutekeleza yote yanayohitajika kwa muda mfupi. Sasa inapofikia siku sasa watu wengine hawajajiandikisha, watachaguliwa mtu ambaye sio yeye anamtaka, au wewe hujajiandikisha, inafika kampeni unakuta sasa umemuona kiongozi ambaye ni mzuri, lakini sasa huna uwezo wa kwenda kumpigia kura, lakini kumbe utaratibu uliokuwa mzuri, kwa sababu huu utaratibu uliowekwa kwamba watu wanajiandikisha, baada ya kujiandikisha sasa ndo tunakuja katika harakati zile za kusema sasa watu wanafanya kampeni. Sasa ina maana kwamba wewe hujajiandikisha utampigia nani kura na siku zimeisha? Sasa tunawaomba Watanzania kwamba tufanye mabadiliko ya kuanzia akili na kila kitu, tusiishi kwa mazoea. Haya mazoea ndo yanatuletea shida saa nyingine, kwa sababu swala la kujiandikisha ilikuwa ni swala simple, halina gharama, halina kitu chochote cha ambacho ni kikubwa. Unakwenda unajiandikisha bure, unatekeleza haki yako. Sasa kesho kutwa tunaanza kuweka wagombea. Mimi nilikuwa na washauri Watanzania kwa ujumla kwamba tusitafute wagombea ambao sio wazuri, tutafute wagombea ambao ni wazuri. Naamini kabisa Watanzania sasa hivi ni watu wana akili, hawatachagua chama. Chama kitakuwa ni cha mwisho, watu watatafuta watu, kwa sababu watu wazuri ndio watafanya maendeleo. Chama ni ngazi tu ya mtu kupitia, lakini kikubwa ni nani ana uwezo wa kuwasaidia, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya katika mtaa, na mambo ya mtaa ndio suluhisho ya kila kitu, kwa sababu bila serikali ya mtaa hata uko juu hakuna nafasi, kwa sababu serikali ya mtaa ndio ngazi ya kwanza kukusaidia wewe, na ukishasaidika na serikali ya mtaa ina maana kwamba kila kitu kimekaa vizuri. Kuna hoja moja ambayo watu wengi wanailalamikia, wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wanajiandikisha kituo zaidi ya kimoja. Sasa tutaka itueleweshe hili swala, kwa sababu sisi ni wapinzani na sisi ndo tumekagua vituo. Kwa hiyo mambo yote tumekutana nayo, changamoto zote tumekutana nazo. Hilo swala limekaa kinani zaidi, kimahesabu zaidi, kwa sababu kila mtaa unaye kiongozi wake ambayo ni kiongozi wa mtaa, ambako pale sasa kila chama kimeweka wakala wake. Sasa ina maana ilikuwa ni jukumu la kila chama limtoa wakala kutoka kwenye mtaa ya mwenye kujua watu, kwa sababu wale watu wanakuja kupiga kura. Sasa tukilalamika kwamba watu wametoka sehemu nyingine, hii inakuwa sio sahihi. Yaani tulalamike vitu vyenye msingi, kwa sababu mtu anapokuja pale ina maana watu wanajua kwamba huyu ni fulani anakaa nyumba ya nani, huyu ni nani katoka kwa nani. Ndio maana kuna wale watu ambao ni mawakala wa mtaa. Sasa pindi tunapoanza kulalamika ni kwamba tunaingiza mambo ambayo yanakuwa ni mengi na kuzungumziwa kwa wingi alafu hayana msingi. Mimi nilikuwa na shauri tu zaidi kwamba tuwe na vitu ambavyo vya msingi zaidi ili tuweze kwenda mbele. Nchi inahitaji kwenda mbele. Hii Tanzania ni ya wote, hakuna Tanzania ya mtu. Kwa hiyo tunasema kwamba Tanzania ili isonge lazima kuna vitu sisi wenyewe lazima tubadilike kwanza, alafu ndo vingine vitaendelea.
Kwa majina anaitwa Simon Johnson Bayo, ni mwenyekiti wa Sauti ya Umma mkoa wa Arusha. Tumetembelea vituo leo 85 vya kujiandikisha daftari la kupiga kura. Tumeona mengi, tumeona mazuri, tumeona mapungufu, lakini kiukweli kwa namna ya kipekee napenda kusema kwamba zoezi hili katika jiji la Arusha limeenda kwa weledi sana. Msimamizi wa uchaguzi ametoa ushirikiano, ametoa kila kinachostahili wananchi wajiandikishe.
Ni swala la wananchi wao kutokwenda au kwenda, lakini pia ni jukumu letu sisi viongozi wa vyama vya siasa kuwahimiza wananchi wakajiandikishe ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kuwa wagombea na kuwa wapiga kura siku ya kupiga kura. Maana tunaposema kwamba uchaguzi umebakwa, uchaguzi umefanywa hivi, uchaguzi umefanywa hivi, wakati wewe hujajiandikisha alafu unalalamika pembeni, mimi nafikiri si sahihi. Naomba nitoe rai kwa muda uliobaki, wananchi wenye sifa, wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, huu muda uliobaki, nendeni mkaweke foleni ya kutosha, mkajiandikishe ili tupate viongozi tuliowachagua wenyewe. Tusibaki kusema kwamba hapana, hakuna haki, wakati wewe hujajiandikisha. Hiyo haki unaipataje? Haki ya kwanza ya Mtanzania ni kujiandikisha ili aweze kugombea na ili aweze kupiga kura yeye kama yeye. Hivyo ninaomba wananchi, nendeni mkajiandikishe muda uliobaki. Kituo kinafungwa saa 12. Kwa mujibu wa sheria, ukiwa ndani ya kituo hata saa 12 ikifika hautafukuzwa. Kituo kitakuwa wazi hadi kama saa 6 usiku hadi mpaka kesho asubuhi mtaandikishwa. Cha msingi mfike kwenye kituo kabla ya saa 12. Nendeni mkajiandikishe, ni haki yenu ya msingi ili mkachague na mkachaguliwe kuwa viongozi. Acheni dhana za kusema kwamba hakuna haki au tumechoka. Unachoka wakati hujafanya kazi? Fanya kazi ndio uchoke. Hatari ya kupata viongozi wasio waadilifu inaanzia kwetu sisi wananchi. Sisi wananchi tusipoenda kujiandikisha, wakijiandikisha watatu wanne, wataweka mtu anayemtaka ambaye si mwadilifu. Ili tupate mtu sahihi, ni lazima kwanza tujiandikishe, tupate viongozi sahihi ili kuepukana na ubadhilifu na uharibifu wa mali ya umma na viongozi wasioadilifu kuwa madaraka wanayopata kuitumia kwa maslahi yao binafsi badala kwa maslahi ya umma.
Mimi naitwa Kinanzaro Geoffrey Mwanga, ni katibu wa TLP Arusha. Tumekuwa tukifuatilia kwa karibu kuona lile zoezi linavyokwenda mpaka leo ambapo tunaenda kuhitimisha. Zoezi limekwenda vizuri na zoezi mpaka tunapofikia hapa iko kazi kubwa sana imefanyika, na wananchi tunawashukuru wamejitokeza kwa wingi kuja kujiandikisha kwa ajili ya zoezi la upigaji kura. Tunampongeza msimamizi wa uchaguzi wa jiji la Arusha. Amefanya vizuri sana, amehakikisha kila jambo limeenda vizuri kwa uwazi, na mahali popote ambapo kulikuwa kuna changamoto akipatiwa wakati huo huo amekuwa akitoa suluhu ya mara moja. Kwa hiyo tunampongeza kwa kweli kwa namna ambavyo ameendesha hili zoezi na amelisimamia likaenda kwa weledi mkubwa sana. Baada ya kumaliza hili zoezi leo jioni, nichukue fursa hii sasa kuwaomba wananchi wote wa Arusha, wa jiji la Arusha na wilaya nyingine zilizo katika mkoa wa Arusha kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya tarehe 27 mwezi ujao kwenda kupiga kura, kwa sababu haki ya kwanza ilikuwa ni kujiandikisha. Sasa kama umejiandikisha unapata nafasi ya pili tena. Haki ya pili ni wewe kuchagua ama kuchaguliwa. Kwa kuna ambao watajitokeza kwa ajili ya kugombea, tunaomba watokeze kwa wingi wagombee kupitia vyama vyao mbalimbali. Lakini pia siku ya kupiga kura, hiyo ni haki ya muhimu sana ya msingi kwamba uende ukapige kura. Na zoezi lilikuwa lichukui muda mrefu, likichukua muda mrefu sana sana ni dakika moja. Mimi nimeenda kujiandikisha litumia sekunde 30. Kwa hiyo na mimi pia hata siku ya kupiga kura, hata kama mtajitokeza kwa wingi namna gani, bado zoezi litaenda vizuri, hakutakuwa na foleni ndefu. Utakuja utapiga kura yako mara moja na utaondoka. Nina imani kwamba msimamizi wa uchaguzi kulingana na wingi wa maeneo, wingi wa waandikishaji kwenye vituo mbalimbali, wataweka utaratibu mzuri ili wananchi wapige kura haraka haraka, waendelee na majukumu yao ili tuwapate wengi. Kwa hiyo nichukue fursa hii nimalizie kwa kusema kwamba tunampongeza msimamizi wa uchaguzi, tunapongeza wananchi wote waliojitokeza kwa wingi na ndio ataendelea kujitokeza kwa muda huu uliosalia, haya masaa machache, kwa ajili ya zoezi hili la upigaji kura.
Ongezeko la vituo kutoka 160 mpaka takribani 400 imerahisishaje kazi na kufanya kazi iwe nyepesi katika zoezi la uandikishaji?
Ukweli imerahisisha sana. Kwanza imerejesha vituo karibu na wananchi kule waliko. Kwa hiyo alafu pili, wananchi foleni zile zimepungua.
Wananchi wakiwa wanafika, amesema hapa muda uliopita kwamba sekunde 30 unaingia kwenye kituo unajiandikisha na unaondoka zako unaenda zako. Kwa hiyo imerahisisha sana, lakini pia imewafanya vile vituo vimerudi karibu sana na wananchi. Kwa hiyo ile muda wa kusema kwamba ningeenda mbali sana, nilikuta kituo kiko karibu na eneo lake, kwa anajiandikisha mara moja anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo limerahisisha sana, na imani kwamba hata kwenye siku ya uchaguzi tarehe 27 litaendelea kuwa ni zoezi ambalo ni jepesi sana.
Chama cha Demokrasia Makini kimetembelea katika vituo vyote na kimetizama na kimekagua, kimeona kwamba wananchi walijitokeza kwa wingi sana. Changamoto zilizokuwepo zilikuwa ni ndogo ndogo na changamoto hizo zilikuwa zinatatulika. Hata hivyo, Chama cha Demokrasia Makini pia kimewatizama wasaidizi, wasimamizi, wamekuwa wakijituma na wamekuwa wakisimamia zoezi hili vizuri. Hivyo Chama cha Demokrasia Makini kinawapongeza sana. Vile vile ulinzi katika maeneo hayo uliimarika sana. Jeshi la polisi lilijitahidi kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika katika vituo vyote 462 vya wilaya ya Arusha. Hivyo ulinzi uliimarika. Lakini vile vile wananchi walitumia haki yao ya kujiandikisha, kwa maana walijitokeza wengi na walijiandikisha hivyo.